Yaani timu pekee inayocheza mpira mzuri sasa hivi nchi hii ni Simba. Sio tu kucheza mpira mzuri, inashinda kwa swag. Yaani ukiwa kule Arusha unatembea huko bega moja umeinamisha chini, ndio Simba sasa hivi. Nafurahia mpira mzuri. Na timu pekee inayocheza mpira mzuri kwa sasa kwenye nchi ni Simba. Zingine zinaigaiga tu.
Timu pekee?
Yaani timu pekee inayocheza mpira mzuri sasa hivi nchi hii ni Simba. Sio tu kucheza mpira mzuri, inashinda kwa swag. Yaani ukiwa kule Arusha unatembea huko bega moja umeinamisha chini, ndio Simba sasa hivi. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu kila baada ya siku mbili wanacheza mechi. Weka vizuri vitu vyako bwana. Kila baada ya siku mbili wanacheza mechi na wanashinda. Unajua wanacheza leo alafu wanapata siku moja tu ya kufanya recovery, yani kwa maana kurejesha utimamu. Yani wanaingia kwenye barafu, alafu siku moja ya mazoezi, alafu wanaingia uwanjani na wanacheza na wanashinda. Juzi kuna mwandishi aliniuliza swali, Simba ina kikosi cha Kaukadikuvae. Nikamwambia umetumwa? Yaani kikosi cha Kaukadikuvae unashinda mechi zako, inakuwa sio sawa sawa. Kwa hiyo kuna wakati pia lazima uput some respect kwa watu ambao wanafanya usajili, wanafanya scout, lakini pia benchi la ufundi ambalo linafanya kazi yake vizuri. Na nikisema kwamba Simba ndio timu inayocheza mpira mzuri, utaamini kwamba wamefungwa goli la mapema sana na Rashid Chambo. Of course ni makosa ambayo kama kawaida Chef Fondoh Malone anaendelea kuyafanya kama ambavyo amezoea kufanya mara kadhaa. Tunajua bado hajarejea kwenye utimamu wake wa mwili, lakini alifanya mistake. Chambo anapita katikati ya watu anapiga. Lakini pia pale lazima nizungumze kidogo kuhusiana na Musa Pinpin Camara. Unajua anapoteza clean sheet mfululizo na ana uwezo kabisa wa kuweza kukeep clean sheet, lakini anakuwa anaruhusu magoli ambayo kusema ukweli unaweza ukampongeza mpigaji, lakini hata yeye unaweza pia ukamkosoa kwa namna fulani, kwa sababu anaonyesha haonyeshi jitihada katika kwenda kuokoa, hasa mipira ambayo inapigwa far post, amekuwa haruki kuhakikisha kwamba anafika. Zamani Musa Kamara ulikuwa huwezi kumpigia hivyo. Kwanza ana timing nzuri sana. Before haujapiga ameshajua huyu jamaa anapiga mpira unaenda kwenye engo gani. Lakini leo uliona namna ambavyo amedelay, anasubiria mpira unapigwa, anajaribu kuruka, anaruka kwa vidole, anashindwa kukuta ule mpira, mpira unakaa kambani. Lakini najaribu kuangalia scenario ya namna ambavyo akicheza mechi za kimataifa na mechi za ligi kuu, utaona vitu viwili tofauti kabisa. Mechi za kimataifa Musa Pinpin Camara alifanya saves ya Mabululu, Crisfao Pasesia Mabululu. Ilipigwa kule akaenda akapunch, inarudishwa inapigwa akaenda akapunch tena. Kwa hiyo utaona kuna namna ambavyo kwenye mechi za kimataifa amekuwa akiwa bora zaidi na amekuwa na utimamu zaidi, lakini pia hata anakuwa aggressive zaidi, kwa maana anakuwa karibu na matukio. Lakini to me this time kuna namna ambavyo anaendelea kuacha clean sheet ambazo pengine zingemsaidia. Unajua ana clean sheet 16, Diarra na 14, kwa hiyo ziko mbili tu ambazo zinamsubiri yeye, ingawa wanaangalia pia saves, lakini clean sheet ni muhimu zaidi. Ukija kwenye overall performance ya Simba leo, hawezi ukasifia kwa kiwango ambacho wamecheza kwamba leo wamecheza mpira wao. Walikuwa wanacheza kwa malengo kwamba tushinde, lakini tuendelee kukeep in nishati yetu, kwa sababu Simba ana mechi dhidi ya RS Berkane. Mara baada ya mechi ya mwisho ya kiporo chao cha 4 hawatacheza tena, ina maana watasafiri tarehe 13. Kwa hiyo utaona wanaendelea kuhifadhi nishati ya kutosha ili wakafanye vizuri dhidi ya RS Berkane. Lakini pia walikuwa wanajilinda zaidi kutokana na majeraha ambayo pengine wangeweza kupata. Ndio maana unaona pia leo Elie Mpanzu Kibisawala leo hakuanza, ameanza na wachezaji wake kina Mukwala, kina Mutale. Mutale sasa hivi ndio amekuwa punda wa kufa uwanjani kwa sababu amekuwa akifanya vizuri sana. Na ulikuwa juu pale unaniambia kwamba ni anacheza kwa ajili ya kutafuta mkataba ama vipi, lakini nilikuwa nakwambia kwamba Mutale ndio huyu niliokuwa namjua akiwa Power Dynamo, alikuwa hajaonyesha hata robo ndani ya Simba. Inawezekana pia aliingiwa na upepo, lakini pia inawezekana kuna namna fulani ambavyo hakuwa na confidence kwa sababu alikuwa hapati pia nafasi ya kucheza mara kwa mara. Lakini the more unapewa nafasi ya kucheza mara kwa mara, anaendelea ku rise performance yake, confidence yake, na namba ambayo amepewa kwa sasa anacheza kama namba 10. Kwa hiyo anacheza namba 10 wawili yeye pamoja na Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo anakuwa yeye ndo director wa movie pale uwanjani. Yaani sasa hivi yeye ndo kama unajua ukiwa unaenda kutafuta chumba cha kupanga lazima uwe na nani? Lazima uwe na yeye ndo dalali.
Lazima na dalali, eh. Bana, wanasema usijisifu na mbio, msifu na anayekukimbiza, nikiwa na maana ya kwamba wakati tunaelekea mwishoni mwa ligi, Young Africans wao ndio wanaongoza, lakini mtu wa pili nyuma ni Simba. Maana yake anayeongoza ligi alikuwa anatazama sana vipolo vilivyosalia, lakini vipolo vinaonekana vyote vimelika. Sasa hii ina maana gani kwa Yanga?
Yanga nimesikia wanasema hawachezi ngo, na sasa hivi Young Africans mtu akiongea wanamlima notes. Unaona bwana?
Lakini ukweli ni kwamba
Kwa hiyo na wewe pia hapa unaongea kwa tahadhari, usije ukalimwa noti.
nasema ukweli, no, mimi najua ninachokifanya.
Una mwanasheria kaka?
Mimi na sio mmoja, lakini mimi naongea vitu ambavyo vimenyooka. Ni kweli Young Africans wanachokifanya sasa hivi ni mambo ya hovyo, kwa sababu tayari kasi washamaliza kila kitu, alafu unasema kwamba wewe uchezi.
Kwa unajiamini hapa?
Na jana nimemsikia ofisa habari wao Ally Kamwe anasema ameongeza na neno hatuchezi ng'o, yani hawachezi kabisa. Sasa unajiuliza maswali, Simba Yanga walikuwa wanategemea Simba adondoshe katika hivi viporo vinne, adondoshe moja, na mechi ambayo Yanga walikuwa wanategemea pengine ilikuwa ni ile ya JKT Tanzania, imekataa. Sasa viporo vimelika na tayari Simba na pointi 69, bado moja mkute Yanga, na pointi ni moja tu ambayo inagombewa kwa sasa. Imagine wanarejea, labda Yanga anacheza mechi yake anadondosha dhidi ya Namungo, unafikiria hata itaka hiyo? Yaani mimi nataka kuamini kitu kimoja, Yanga kama anataka kubaki na msimamo wao hawachezi, wasicheze kweli, kama endapo atadondosha point na akiwa anataka labda pengine ajazie pointi dhidi ya Simba ili awe bingwa, wawe na msimamo wao ule ule kwamba hawachezi, ila wakicheza tutajua Yanga ni mahopeless. Yaani tutajua Yanga ni watu ambao wanazungumza alafu wanakula matapishi yao. Huwezi kusema ucheze alafu unaona kwamba nimepigwa ngoja nikaokote point kwa Simba, kwa sababu tayari labda atakuwa amedondosha point moja. Sasa anataka awe dondosha point mbili, anataka aokote kwa Simba ili awe bingwa. Kwa hiyo nataka kuona kama ni msimamo wao wachezi, wasicheze kweli, lakini sheria iko wazi, unajua eh? Bodi ya ligi wamekaa kimya kwa sababu wanajua Yanga wafanye wafanyavyo, wafanye wafanyavyo, watapeleka timu. Wasipopeleka timu lazima walimwe point. Na hapo Simba anaenda kuwa bingwa. Itawauma zaidi kama Simba atachukua ubingwa wa kombe la shirikisho alafu anakuja kuchukua ubingwa wa ligi kuu mbele yao, wao ambao wamesema hawachezi, na huo uwezo Simba wanao, kwa sababu Simba ndio timu yenye benchi bora la ufundi mpaka sasa, na kwenye benchi lake lina watu 11 na watu hawamzungumzi. Hapa mnasema labda Fadlu, Fadlu, lakini Simba ina wataalamu kweli kweli pale. Kuna mtaalamu wa video analyst ambaye yeye anaangalia mchezo sasa hivi ukoje, mchezo unaelekea wapi, anajua. Lakini pia kocha wake msaidizi wametoka naye Raja Casablanca. Walipotoka Raja Casablanca, Raja msimu huu hawajachukua ubingwa, lakini wameondoka wao wakiwa wamechukua ubingwa pale. Wanakuja kutaka ubingwa ndani ya Simba. Kwa hiyo hawa jamaa wamekuja na mission kamili ambayo wanataka ikamilike, na inawezekana kwa sababu wana kikosi bora, wana wachezaji ambao wana uchu, lakini pia benchi lao la ufundi liko imara pia. Kwa hiyo Yanga wasije wakajisahaulisha. Wamesema hawachezi. Ikatokea bahati mbaya akadondosha point, wasije wakasema wanataka kucheza ili wachukue point kwa Simba. Umwafikishie sawa?
Ni ngumu kiasi gani kwa Simba kutetea mataji yote matatu, kombe la kimataifa na hapa ndani ligi kuu pamoja na kombe la shirikisho? Kwake ni ngumu kiasi gani? Au pengine tunaweza tukashuhudia akawekeza ngumu kwenye kombe lingine huku kwengine asiwekeze ngumu?
Simba of course sio kitu kirahisi sana kutaka mataji yote na ukayaweza. Of course hata ligi kuu hakuna mtu ambaye alitarajia kuona Simba pengine angekuwa anashindania ubingwa. Watu wote walikuwa wamejengua. Mimi nakumbuka interview ya kwanza, kama sio wewe nilifanya na nani sikumbuki, nilisema Simba atakuwa bingwa msimu huu. Unakumbuka? Watu wakanipiga sana mawe. We vipi, kikosi kipya, kocha mpya na nini? Nikawaambia namna ambavyo Simba wanafanya transformation, wameleta benchi la ufundi lote, halafu wakamuongeza Matola ambaye ndo anaijua timu, lakini pia wakaondoa wachezaji waliokuwa wavivu hawatembei, hawakimbii uwanjani, wachezaji wanatembea. Mchezaji anashusha kaptula alafu anajiona yeye ni mwamba kuliko kocha. Yaani kuna kipindi Chama alikuwa anaambiwa yeye kocha ndo aingie kwenye mfumo wa Chama. Simba akasema tunaondoa wachezaji wote viburi. Wakaondoa Saido, wakaondoa Chama, wakaondoa Miquissone, wakaondoa sijui Fredi, wakaleta wachezaji damu changa. Hicho ndicho ambacho mimi nilikuwa naamini kwamba Simba pengine anaweza kwenda kuchukua ubingwa. Kwa sababu gani? Wachezaji wana uchu kuanzia miaka 18 hadi 26. Haupati usajili wa miaka 30 pale. 26 mwisho. Kuanzia 18 kuna mtu pale hadi 26. Kwa hiyo yote hayo nilikuwa najua. Na kutetea kuchukua mataji inawezekana kwa sababu kadiri siku wanavyokuwa wanacheza mechi zao wanaona kumbe inawezekana, kwa sababu hawakutarajia kuona kwamba kwenye ubingwa wa ligi kuu pengine wangekuwa na ushindano wa namna hii, pointi moja dhidi ya Yanga, sio? Yanga paka wanasema hawachezi kwa sababu Simba anakaribia kuchukua ubingwa wenyewe. Na niwaambie tu, Simba alikuwa anaweza kutangaza ubingwa kama RS Berkane, pengine angetangaza ubingwa mapema sana. Simba katika mechi zote ambazo amepoteza amegawa points. Yaani dhidi ya Yanga Simba amegawa points. Of course, huwezi ukasema Simba alifungwa. Ni waliamua tu kujifunga Kelvin Kijili, na of course simuoni tena kwenye benchi la Simba. Hayupo hata benchi. Yaani mara nyingi simuoni pale katika wachezaji wa sub Kelvin Kijili. Kwa nini? Kwa sababu Kamara aliokoa, Kapombe anapambana, Kelvin Kijili akajitundika, lakini mwisho wa siku Simba akawa amewapa Yanga points kwa sababu Ateba alikuwa anafunga dakika 7 tu, akataka kumpiga chenga Diarra akapoteza. Ukiangalia Kibu alipigwa kwenye penalty box, ilikuwa ni penalty mbili clear kabisa. Kayoko hadi leo haumuoni kwenye mpira, hasa kwenye mechi kubwa kama hizi. Kwa nini? Simba alidhulumiwa. Kwa hiyo Kila mechi ambazo Simba amepoteza, kuna namna ambavyo Simba alichangia kudondosha hizo alama. Mechi dhidi ya Fountain Gate, Simba ameshamiliki mchezo, anakuja pale Chasambi anajiweka, akagawa pale. Mechi dhidi ya Coastal Union, Simba alishatakata hapa, anaongoza goli 2. Wanatokea pale watu wanakuja wanasawazisha ngoma 2-2. Utaona namna ambavyo makosa alikuwa anafanya. Dhidi ya Azam FC, Simba ameshamaliza mechi. Kocha anawaambia watu nyanyukeni, shangilieni. Anaingizwa bwana mdogo Sereri, anawafunga na Sereri akapotea kabisa. Kwa hiyo kila mechi ambayo Simba amefungwa au ametoka sare ni kwamba amefanikiwa kugawa hizo alama yeye mwenyewe. Kwa hiyo swala la ubingwa kwa Simba inawezekana kwa sababu ndio timu pekee iliyofungwa mechi moja tu. Mpaka sasa hivi Simba ana unbeaten 19. Anakaribia unbeaten 20 na watu hawasemi kwa sababu tu ni Simba anacheza. Na of course sifa timu kubwa siku zote sio kuzungumzia kile ambacho anakipata kwa wakati huo. Sifa ya timu kubwa ni kuacha mafanikio yazungumze. Lakini leo Yanga angekuwa ndo ana hizo unbeaten nyingi, na waambia wangeshaweka mabango na wangeanza kunywa supu pale. Kwa sababu gani? Simba iko nafasi ya 4 kwenye michuano ya kimataifa, hakuna mtu anaongea. Simba amempoteza Wydad Casablanca leo mabao mawili ya Somba Somba, leo hakuna mtu anazungumza. Unanisikia vizuri? Leo Simba yuko katika michuano ya kimataifa finali, nobody, hakuna mtu anaongea. Kwa nini? Kwa sababu wameshazoea kufanya mambo kwao ni kawaida. Kwa hiyo ni dude lingine likubwa mno.
Kwa hiyo
Na kumfananisha Simba na klabu nyingine of course ni kumkosea heshima.
leo unatengua kauli yako kwamba Simba sio bingwa msimu huu.
Sijasema, kwani nimetoka kusema kwamba Simba sio bingwa?
Simba bingwa.
Nimekuambia unasikiliza vizuri lakini au una rekodi na wewe.
Simba bingwa.
Yaani ninachokizungumza hujakisikia kwa maana. Wewe umetumwa sasa.
Tuendelee, Simba bingwa.
Huyu ananipandisha sukari huyu. Yaani nimetoka kuzungumza nikasema ishara zote za Simba kuwa bingwa inawezekana, nikaanza kuelezea hapa kwamba kila mechi Simba aliyopoteza aligawa points, kwa maana ilitokea bahati mbaya akasaidia.
Bingwa kwenye makombe yote.
Kwa hiyo kwenye ubingwa inawezekana. Kwa nini? Kwanza kuchukua kukula viporo vyake vinne sio jambo la kawaida. Hivi nyewe waandishi, kuna wakati mnakuja kuzungumza vitu gani?